Ndoa si jambo la kulidharau na kuingia bila adabu na kicho cha Mungu. Kijana, macho yako yakiwa wazi, ni vigumu kupata mke wa kufaa. Fumba macho yako, mruhusu Mungu akukutanishe na mtu aliye sahihi. Tunajifunza katika Mwanzo 24 na fungu la 10 kuhusu Eliezeri mtumishi wake Ibrahimu. Alipoenda kisimani aliomba ombi zuri sana. Alipiga magoti akaomba ya kwamba tazama, niko kisimani na mabinti wengi wanakuja kuteka maji, na mimi sitajua aliye sahihi atakayemfaa kijana wa bwana wangu. Ninaomba Mungu unioneshe binti. Na akaweka ishara. Akaweka ishara ya kwamba atakayemuomba maji, atakayemwambia kunywa na ngamia wako nitawanywesha, huyo ndiye. Mabinti wangu, punga mikono niwaone. Kidogo anatokea mrembo Rebeka. Karebeka kanatokea, kanasalimia kwa heshima. Alafu Eliezeri anamwambia naomba maji ninywe. Biblia inasema akaharakisha. Wasichana wa leo sasa wanaringa bila sababu. Anamheshimu kijana yule tu anayemuona kwamba kwake akimwambia dada unasemaje atakubali. Alafu anadharau vijana wengine wote. Dada ana ujambo, sija ushatokea mbali. Heshimu kila mtu, maana huyo unayemdharau rafiki yake ni yule unayeona wewe ni wa thamani. Akimuuliza atamkataza. Kijana wa kiume, kuna madhara ya kupata ubavu usio wako. Omba sana na kufunga, usije ukapata ubavu usio wako. Wanaume wengi leo wanalia, ingawaji si wote wanaolia kwenye ndoa kwamba huo sio ubavu wake. Wengine ni yeye mwenyewe tu, ni wenyewe tu wanandoa wanafanya kuwe na magomvi yasiyo sababu. Lakini basi kuna madhara ya kupata ubavu usio wako. Unaweza ukapata oversize. Kila unapotaka kurudisha ile sehemu Mungu aliyotoa ubavu, ubavu linakuchoma na huna raha yoyote mwanaume. Au unaweza ukapata kaubavu kadogo, small size. Ukijaribu kurudisha pale mahali panapwaya. Ndio wale wanawake ambao kila kitu kama unavyoona wewe baba, nyumba kama vile haina mwanamke, wakati mwanamke ni msaidizi. Mke wangu, unaonaje tungefanya hivi na hivi? Kama wewe unavyoona. Kwa hiyo mwanaume ana ka small size, kaubavu kadogo kanapwaya akatoshi.